Vizuri.
Stephen Nzioka, KTN News, Kambu.
Siasa zinapoendelea kushika kasi, naibu wa rais Rigathi Gachagua amefanya kikao cha faragha na wazee wa jamii ya Gikuyu nyumbani kwake katika eneo bunge la Mathira kwenye kaunti ya Nyeri. Japo kiini cha mkutano huo hakijabainika, wandani wanasema kwamba ni maandalizi tu ya maridhiano kati ya Gachagua na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Clement Masombo na taarifa zaidi.
Kama njia moja ya mikakati ya kuunganisha eneo la Mlima Kenya na umoja wa kisiasa, naibu wa rais Rigathi Gachagua alifanya mkutano na kikundi cha wazee wa jamii ya Gikuyu nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri. Mkutano kati ya Gachagua na wazee hao hata hivyo umeleta tetesi, wengi wakisema huenda Gachagua akatawazwa kama kiongozi wa jamii, nafasi inayoshikiliwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mkutano huo umejiri wakati ambapo kumekuwa na shinikizo ya Gachagua na Uhuru Kenyatta kukutana. Lakini je, mtu huanzia wapi kabla ya kufanywa kuwa kiongozi wa jamii?
And currently Uhuru is the holder of the scepter. And if he is to hand it over, he'll hand it over through those two main groups. Those are the two main groups. You also have others like Kiama Kia Ma. And we are not talking about Kikuyu Council or Dudia Gogoni or Kiama Kia Ma. We are not talking about everybody. We are talking about the top leadership. Because our people can say anything on the ground.
Iwapo Gachagua atatawazwa kuwa kiongozi wa jamii, pia atakuwa msemaji wa jamii ya Gikuyu na kupewa vifaa maalum na wazee wa jamii. Vifaa atakavyopewa vinaashiria uongozi na mamlaka. Ila Wambugu Nyamu, mmoja kati ya wazee wa Gikuyu, anasema kuwa si lazima msemaji awe mwanasiasa.
Is that the leader of Agikuyu is not necessarily be an elected politician. Because the person who is given the Muthegi, that is the scepter, he is taken as a symbol of the Agikuyu unity. And we have our own symbolism. And in our own symbolism, we believe the person with the scepter is a person who can stand and fight for the community, A to Z. And he's one who articulates the issues and the problems of the community.
Iwapo kweli Gachagua atatawazwa kuwa kiongozi wa jamii, basi huenda ukawa mwisho wa mvutano miongoni mwa wanasiasa eneo la Mlima Kenya, ambapo kumekuwa na mrengo mmoja unaounga mkono naibu wa rais Rigathi Gachagua, huku kundi lingine likiunga mkono mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Siku za hivi karibuni, Gachagua amekuwa akionekana kwenye hafla kadhaa mlimani, ikiwemo ya hivi majuzi ya Ngogoyo mjini Nanyuki iliyofanyika siku ya Jumamosi. Kwingineko, viongozi wengine serikalini wamemkashifu naibu wa rais Rigathi Gachagua wakidai kuwa anaeneza siasa za mgawanyiko. Walizungumza katika hafla ya kuchangisha pesa katika shule ya wasichana ya Chepterwai, kaunti ya Nandi.
Kama viongozi wa kitaifa, kama viongozi katika Kenya hii, tuungane na rais ya kusema kwamba tuwe huru, tuwe watu wa kutembea na kushikana, tujue wenzetu, jua jirani yako, jua dada yako kutoka Lungalunga, jua yule anatoka Turkana.
You do not demand respect through intimidation. You never demand respect through insults by insulting other leaders.
Na sisi tumewauliza, unity ya nchi ni muhimu sana kuliko mtu binafsi. Mtu ambaye anajitakia makuu, wacha hao wabaki, waje watuulize kura siku za mwisho. Hao wabunge ambayo wanafanya kazi ya taifa kuunganisha Wakenya, sisi wakaaji hapa tunawapongeza.
Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu mzozo wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, ndipo nakamilisha taarifa.